Sema historia waga inajirudia na sometime historia inavunjwa. Tukiangalia kwa Simba tokea mwaka 74 historia inaonyesha alivyoanza kucheza na timu za Misri kwa mara ya kwanza katika ardhi ya nchi yetu, hajawahi kupoteza. Hajawahi kupoteza hajawahi kufungwa na timu yoyote katika ardhi ya Tanzania na timu ya Misri. Kwa sababu mwaka 74 alicheza nusu finali na Mehalla El Kubra, ambao kwa hapa kwenye uwanja wa Taifa Simba alishinda goli 1, lakini alivyoenda kule Cairo ndo alitolewa kwa goli 2. Kwa hiyo aggregate Simba ilitoka goli 2-1. Haya, ikaja mwaka 85. 85 Simba alicheza mechi hii ambayo kama inaenda kuchezwa muda mchache ujao na National Ahly. Tena hii ndugu mtazamaji, nikukumbushe hii mechi ni kama mimi naweza nikasema ni taswira ile mechi ya mwaka 85, kwa sababu mwaka 85 wakati Simba anacheza na National Ahly walicheza kule uwanja CCM Kirumba Mwanza. Al Ahly walikuwa wanakuja hapa kama mabingwa hivi hivi wanavyokuja sasa hivi. Walikuwa wanakuja mabingwa Afrika. Nakumbuka mwaka huo nilikuwa kijana mdogo, lakini nilikuwa nimeshaanza kufuatilia. Mwaka huo National Ahly ilikuwa hadi nimejaribu kufuatilia historia yao kwenye kumbukumbu, wanakuambia kikosi bora kile cha Al Ahly katika historia yao ni cha mwaka huo 84, kilichotoa ubingwa mwaka 84, ambako kilikuwa kilichukua tuzo za mchezaji mmoja mmoja. Ilichukua tuzo golikipa bora wa mashindano, anamkumbuka alikuwa anaitwa Ahmed Shuber. Kulikuwa kuna beki bora. Kuna beki bora wa mashindano alikuwa anaitwa Rabi Yasin, beki wa kushoto alikuwa anacheza namba 3. Na vile vile kulikuwa kuna striker ambaye aliibuka mfungaji bora alikuwa anaitwa Tahir Abu Zaid. Hao wote walikuja. Na vile vile kulikuwa kuna mchezaji bora wa mashindano ambaye leo hii ndio mwenyekiti wa klabu ya National Ahly, anaitwa Mohamed El Hatib. Mohamed El Hatib Bibo. Yaani huyo ndio alikuwa mchezaji bora wa mashindano yale. Kwa hiyo kikosi kilikuwa kimekamilika. Lakini na Simba ile mechi walienda kuchezea CCM Kirumba, na Simba watu wengi waliipa Simba kama underdogs, na Simba kweli walipata kuelekea hiyo mechi, na Simba walipata matatizo ya wachezaji wao wawili ambao walikuwa ni key players kwenye first 11. Nitakumbukwa Idi Pazi Faza, kipindi hicho alikuwa ndio wanaita Faza Tanzania 1. Alikuwa mwezi mmoja kabla hii mechi kasajiliwa na El Hilal ya Sudan. Kwa hiyo Simba ikawa ikaingia uwanjani kwa kumkosa kipa namba 1. Hali kadhalika kulikuwa kuna center half wa Simba Lila Shomari TX, alikuwa ni center half yule mwenyewe kabisa ambaye ndio alikuwa tegemeo wa Simba, alikuwa injury. Kwa hiyo Simba iliingia kwenye ile mechi, kipa namba 2 ambaye alikuwa pewi nafasi sana Moses Mkandawile akiwa bado junior ndio alidaka ile mechi. Na kwa upande wa center half alikuja kukava Talibu Hilal. Talibu Hilal alikuja kukava nafasi ya Lila Shomari ambaye alikuwa ndio beki tegemeo. Lakini kwa mshangao wengi kile kikosi ambacho kilikuwa kimetoka kufanya maajabu Afrika kilifungwa na Simba goli 2-1. Kwa hiyo mechi ya leo sasa naona inaweza kawa ni marudio, kwa utabiri wangu inaweza kawa ni marudio ya kipindi kile. Kwa hiyo mimi karata yangu naipa Simba leo anaweza kafanya maajabu licha ya ugumu ambao watakutana nao. Kwa hiyo ni nadhani kucheza kwa discipline anaweza kufanya maajabu. Sijui ni goli ngapi, lakini Simba anaweza kushinda. Kama atashindwa kushinda anaweza kupata matokeo, lakini kwa kufungwa nadhani sioni Simba atapoteza vipi katika mechi hii kwenye dimba la Mkapa.